Minister out of the grace of an evangelist, the people are going to receive it from that type of grace.
Kwa hivyo neema ikiwa ya mwinjilisti, watu wanaenda kupokea kutoka kwa neema kama hiyo.
If it's pastoral, you'll receive the pastoral grace.
Kama ni ya uchungaji, utapokea neema ya kichungaji.
If it's apostolic, you receive apostolic grace.
Kama ni neema ya kitume, utapokea neema ya kitume.
What I just witnessed
Kile ambacho nimeshuhudia tu
was a father
amekuwa baba
that loves you.
ambaye anawapenda nyinyi.
He ministered out of the heart of a father
Amehudumu toka kwa moyo wa baba
that cares about his people.
ambaye anajali watu wake,
And that was very beautiful.
na hiyo imekuwa ya kurembesha sana.
Amen?
Amina.
And you need to tap into that fatherly heart that he ministered out of.
Nafaa uweze kushiriki kutoka kwa moyo wa baba ambaye amezungumza kutoka kwayo.
That was very beautiful.
Hiyo imekuwa ya rembo sana.
Come on, give him another hand. He deserves the honor.
Naweza mshukuru sana, anastahili zaidi.
He and I did not talk,
Yeye na mimi hatukuzungumza,
but obviously the Holy Spirit was speaking to him and the Holy Spirit was speaking to me,
lakini vile vile Mungu akawa anazungumza naye, akawa anazungumza nami pia,
because what he spoke about in the mindset,
kwa sababu kila ambacho amezungumza kuhusu mawazo,
you're going to get a second part right now.
au unaenda kuwa na wazo la pili sasa.
Amen?
Amina.
Amen.
Amina.
In the next session when I teach,
Katika kipindi hichi kijacho ninapofundisha,
I'm going to teach on 4 different wealth systems of how to create wealth
nataka nifundishe kuhusu vitu vinne ya jinsi ya kutengeneza mali.
out of the lives of the patriarchs. And so that if we get there, I'm going to teach on that.
Kama tafika kule nitafundisha hiyo.
But this session,
Lakini kipindi hichi
I want to teach on some wealth creation principles.
nataka nifundishe kuhusu kanuni fulani za kutengeneza mali,
And a lot of them have to do with your mindset.
na nyingi yazo zinashughulika na mawazo yako.
Success is proven by what survives you.
Au kufanikiwa kunatathminiwa na kile ambacho unafanya.
If you do not have a successor, you do not have success.
Kama huna mle mtu ambaye unarithi, hautakuwa na cha kurithi.
Success is going to be based on what you produce for the next generation.
Kufanikiwa inazingatia tu kile ambacho umepanga kwa sababu ya kufanikiwa,
For what they are given so that they can carry it on.
kwa kile ambacho wamepewa ili waweze kukiendeleza.
Abraham understood this.
Abrahamu alielewa hii.
God had increased his wealth.
Mungu akawa ameongeza utajiri wake.
The Bible says that he was not just rich.
Biblia inasema kwamba hakuwa tu tajiri tu.
It says he was very rich.
Biblia inasema kwamba alikuwa tajiri sana.
He was extremely wealthy.
Alikuwa tajiri wa kupindukia.
Yet he had a problem.
Ilhali alikuwa na shida.
He did not have an heir.
Hakuwa na mrithi.
And he goes to God.
Na anamwendea Mungu.
And he says, I have all of these possessions.
Anamwambia ninayo hii miliki zote,
But I have no one to give them to, and my servant is going to be the one to receive all of this.
Na sina mtu wa kupeana, bali mtumishi wangu ndiye anaenda kupokea hizi zote.
And God's response to Abram,
Na Mungu itikio lake kwa Abrahamu,
no, you are going to have your own son.
Hapana, utakuwa na mwanao wewe mwenyewe.
But Abraham understood
Lakini Abrahamu alielewa
that the success that he had acquired
kwamba kufanikiwa aliyokuwa nako
is really not success if he doesn't have someone else to transfer it to.
Sio kufanikiwa kama hakuna mtu ambaye anaenda kuirithi.
You don't chase possessions or wealth
Haukimbizi ile vitu vya kumiliki ama utajiri ama
or influence until you have a plan to pass it on to somebody else.
Hadi uwe na mpango uweza kuipitisha hadi kwa mtu mwingine.
We have a responsibility to the next generation.
Tunayo jukumu hadi kwa kizazi kingine.
Selfishness is where you are going after increase
Uchoyo ni wakati unaendea ongezeko
for yourself only.
kwa sababu ya wewe mwenyewe tu.
Wealth will be attracted to you
Au utajiri utavutiwa kwako
when God sees in your heart that is not just for you, but for another generation.
Wakati Mungu anaona kwa moyo wako kwamba sio kwako tu wewe, lakini kwa kizazi kinachokuja.
God views success
Mungu anatumia kufanikiwa
not by what you can acquire,
sio kwa kile ambacho unaweza pata,
by what you can pass on,
lakini kile ambacho unaweza pitisha kwa mwingine, Kile ambacho unaweza peana.
what you can distribute. If you get water and you build a dam, the water is contained,
Kama unapeana maji na ujenge bwawa, maji hayo yamewekwa pamoja,
but it will not help people until it is released to them.
lakini haitasaidia watu Hadi uachiliwe kwao.
We do not want to dam up the resources.
Hatutaki kulimbikiza rasilimali,
We want to release them to other people.
Nataka tujiachilie kwa wengine.
See, wicked systems
Tuko na hali
are worse than wicked people.
ambayo ni zaidi kuliko ya watu wabaya.
If you have a wicked person
Kama uko na mtu mwovu
in a wicked system,
katika miundo msingi ambayo ni mbovu,
you can take the person out,
unaweza muondoa mtu huyu nje,
but the system is still wicked.
Lakini muundo ule bado ungali tu mwovu.
And then the next person that comes in
Sasa mtu yule mwingine anapoingia
will be involved in a wicked system.
Atahusika katika muundo ule mbaya.
So you have to change systems
Kwa hivyo yafaa ubadilishe ule muundo
to really have a difference in the nation.
Ili uwe na mabadiliko katika taifa.
So as you have an election next year,
Kwa hivyo kama vile tutakuwa na uchaguzi mwaka ujao,
I don't know who God has for you,
sijui ni Mungu ametupangia nani kwetu,
but there is a system in Kenya
lakini kuna muundo hapa Kenya Ambayo ni ya kifisadi,
that is corrupt. And the people who are placed in that system
na watu ambao wanaweka katika muundo huo
are dealing with corruption in systematic forms.
Wanashughulika na ufisadi katika muundo huo ufisadi.
That will keep a nation in poverty.
Hiyo itaweka taifa katika umaskini.
We have to change systems
Lazima tubadilishe miundo
and not just keep rotating people through.
Na sio tu kubadilisha watu, kubadilisha watu.
Amen?
Amina.
Got to change the system.
Yafaa ubadilishe ule muundo.
Leadership cannot be assumed.
Uongozi hauwezi kutambuliwa.
The next generation, you cannot assume that they are getting the wisdom that you have.
Kizazi kinachokuja huwezi wazia tu kwamba wanapokea ile hekima ambayo unayo.
We have to demonstrate the truth, but we also have to explicitly tell them how we got here.
Lazima tuonyeshe, Lakini pia yafaa tuambie tu waziwazi jinsi gani tulipofika hapa.
If you acquire wealth
Kama utapata mali
and people see that you have acquired increase,
na watu waone kwamba umepata mingi,
but you have failed to tell the next generation
lakini umekosa kuambia kizazi kinachofuata
the process that it took to get here,
vile ilikuchukua kufika mahali umefika.
When you die, you might give them some resources,
Wakati unakufa huenda uwape rasilimali fulani,
but in one generation it'll all be gone
lakini katika kizazi hicho chote ilikuwa imeenda yote,
because they don't have the truths and the principles that they learned of how you got to where you got to.
Kwa sababu hawana zile kanuni ya vile ulifika mahali ulifika.
So we don't just pass on inheritance of possessions.
Kwa hivyo hatupitishi tu urithi kama mali,
We pass on the wisdom and the steps that it took to get to where we're going.
Tunapitisha hekima na zile hatua ambazo ziliweza kutufikisha kule.
Inheritance is more than earthly possessions.
Urithi ni zaidi ya kule kumiliki kwa kiulimwengu hapa.
Whatever is not structured cannot be transferred.
Kila ambacho hakina mpangilio hakiwezi kuhamishwa.
If you don't have a structure established
Kama hauna mpangilio ambao umewekwa
that created the system that you got wealth by,
ambayo ilitengeneza muundo ambao ulifanya ukapata ile mali ulionayo,
it cannot be transferred to the next generation.
Haiwezi kuhamishwa hadi kwa kizazi kingine.
We have to build structures
Lazima tutengeneze mipango
that teach the next generation
ambayo inafundisha kizazi kinachofuata
of how to receive the wealth passed on to them
kama vile ya kupokea ile mali wanayopewa,
so that they can function by a structure
ili waweze kufanya kutokana na ile mpango,
so that then they can continue to pass on wealth to their next generation.
Ili waweze kuendeleza kupitisha mali hiyo kwa kizazi kingine.
So we have to be able to explain
Kwa hiyo yafaa tuwe na uwezo wa kuelezea
the truths that we use to get to the place where we are at.
Njia ambayo tumetumia kufika mahali tulipo.
It is not a matter if you care.
Sio jambo unapojali.
Money doesn't have an emotion.
Pesa hazina hisia.
Money doesn't care if you have emotions.
Pesa hazijali kama uko na hisia.
Money follows structures.
Pesa hufuata miundo.
It follows assignments.
Kama inafuata jukumu.
It follows management.
Inafuata ile kushughulikia.
It follows stewardship.
Inafuatilia hata kuile kulinda.
It is attracted to generosity.
Inavutwa katika ile ukarimu.
And it is attracted to biblical systems.
Na inavutiwa na ile miundo ya kibiblia.
Whatever is not named is not transferable.
Kila ambacho hakijawekwa jina hakiwezi hamishwa.
I can't say to my kids, I want to transfer.
Siwezi sema kwa watoto wangu kwamba nataka kuhamisha.
I have to name what is being transferred.
Lazima niite kile ambacho yafaa nihamishe.
I'm going to transfer my bank account.
Nataka nihamishe akaunti yangu ya benki.
I'm going to transfer my car.
Nataka nihamishe gari langu.
I'm going to transfer my home.
Nataka nihamishe boma langu.
Whatever is not named cannot be transferred.
Kila ambacho hakijapewa jina kiwezi hamishwa.
Some of you have named poverty,
Wengine wenu mmeita umaskini,
so therefore that's what you're transferring.
kwa hivyo hiyo ndiyo utahamisha.
You have to be careful of what you're naming
Au yafaa uwe makini sana na kile ambacho unakipa jina
and what you are labeling.
na kile ambacho unakitaja.
That's why we heard the testimony
Kama vile tu tunaposhikilia ushuhuda
that from one generation to the next generation, it shifted
kwamba kutoka kwa kizazi kimoja hadi kwa kingine kulikuwa na kubadilika,
because there was a mindset change.
kwa sababu kulikuwa na mapinduzi ya kimawazo,
And what is actually being named is prosperity
na kila ambacho kinaenda kupewa jina ni ufanisi,
because of the opportunities.
kwa sababu ile zile fursa.
See, currency
Unaona ile
is more than finances.
imezidi ile mali ya mafedha,
Currency is more than wealth or money.
imezidi pesa ama pesa.
Focus is a currency.
Kuwa na mtazamo,
Attention is currency.
ile kumakinika ni sarafu. Asante.
The ability to have focus and attention is currency for you.
Ile uwezo wa kuwa na mtazamo ni sarafu kwa kweli.
Because whatever you focus on is going to grow.
Kwa hiyo kile ambacho utakuwa na mtazamo kwacho kitaenda kukua.
Whatever you give your attention to will grow.
Kile ambacho utapeana mtazamo wako kwayo inaenda kukua,
Whether good or bad.
iwe mbaya ama mzuri.
If you focus on lack, your focus is currency. Lack will increase.
Ukiweka mtazamo wako kwa kukosa, basi sarafu yako itakuwa hiyo kukosa.
If you focus on the Lord
Ukimtazama kwake Mungu
and his ability to provide,
na ile uwezo wa kupeana,
then increase will come.
sasa ongezeko litakuja.
See, you have two types of beggars.
Uko na aina mbili ya hoteli.
You have undignified
Kuna ile ambayo isiyoheshimika na ile ambayo inaheshimika.
and dignified. The undignified,
Hiyo isiyo na heshima,
I will walk through town.
nitapita kule mjini,
People will see my watch and they will walk.
watu wataona saa yangu na wataifikia.
They have no shame.
Hawana aibu,
They just think they want money.
wanafikiri tu kwamba wanahitaji pesa,
They think I have money.
wanafikiri kwamba ninazo pesa.
They don't care what I think.
Hawajali kila nawazia, hawajali na chochote.
They don't care what anybody thinks. Their only focus is, will you give me something?
Jambo tu ni kwamba, je, unaweza nipa kitu?
It's an undignified begging.
Hiyo ni kuomba omba kusiko na heshima.
But there are dignified beggars
Lakini kuna wale wanaoomba na heshima,
who are people that will come to you
ni wale ambao wanaweza kuja kwako
and say things like,
na waseme mambo kama,
they're dropping hints. They're dropping like clues.
wanajaribu kukuweka ni kama useme kitu ama ufanye kitu.
You know, our church really could use a new sound system.
Unajua kanisa letu linahitaji sana mitambo mipya.
It's a dignified begging.
Hiyo ni kuomba ambako kuna heshima.
They look at you and think you have wealth,
Wanakuangalia ni kama kwamba wewe una utajiri
and they want to access that wealth,
na wanataka kufikia utajiri huo,
but they have a level of dignity.
lakini wana heshima nyingi sana.
I would rather somebody
Ningependa afadhali kwa mtu awe tu na mkweli.
just be honest and say, you have money, I need it, I need a new sound system, will you buy it for me?
Wewe uko na pesa nahitaji, nataka unipe pesa nifanyie kitu nataka kufanya.
That is more honest.
Hiyo ni ya kikweli sana.
Come on now, amen?
Amen.
Oh, don't get quiet on me now.
Msinyamazie sasa.
There's two ways that wealth is going to come to you.
Kuna njia mbili ya utajiri ambayo inaweza kujia.
It's acquired,
Inapatikana,
meaning that it is given to you
inamaanisha kwamba unapewa kupitia njia tofauti.
through various forms. Or the second one, you apprehend it.
Ama ya pili, unaitafuta.
So acquired,
Kwa hivyo ile ambayo unapewa,
people can give it to you out of their generosity.
watu wanaweza kupatia kutokana kwa ukarimu tu.
Maybe it's your birthday and somebody gives you something.
Labda siku yako ya kuzaliwa mtu anakupa kitu.
Maybe that is tithes and offerings that come in.
Labda pengine fungu la 10 na sadaka ambayo inakuja, hiyo ambayo unapewa.
That is acquired. Sometimes it's supernatural,
Nyingine ni ile ya kitaua
that God just gives you things.
ambayo Mungu anakupa tu vitu,
That's where you acquire things.
ambayo unapata vitu.
The other one is apprehension.
Ile ambayo ni ile kutafuta,
Apprehension means that you have to go get it.
hiyo inamaanisha kwamba uende uipate mwenyewe.
And most of you use work as apprehension,
Na wengi wenu mnatumia kazi kama njia ya kutafuta,
that you go to work to earn money,
kwamba unaenda kazini upewe pesa,
and your job allows you to apprehend a paycheck.
na kazi yako inakuruhusu kuweza kupata vitu.
But working a job will never get you into wealth.
Lakini kufanya kazi haiwezi kufikisha katika utajiri. Amina.
It will pay your bills,
Kama kulipia gharama zako
but it will not take you into wealth.
haitakupeleka katika utajiri wako.
Your salary is what your boss thinks you're worth.
Mshahara wako ni ile ambayo tajiri wako anafikiri kwamba wewe ni hiyo ndio dhamana yako.
If you work a job
Kama unataka kufanya kazi
and you get a paycheck in that job,
na upate mshahara kwa hiyo kazi, hiyo biashara ama huyo tajiri anawasiliana na wewe
that business or that boss is communicating to you, this is how much you are worth to me in this company.
kwamba hii ndio dhamana yako unaponifanyia kazi katika kampuni hii,
And that will never get you wealth.
na hiyo haitawahi kuletea utajiri.
You are worth more than that.
Wewe ni wa dhamana zaidi ya hiyo.
Now, you have to work a job,
Kwa hiyo yafaa ufanye kazi,
and it's okay for a season to get the salary,
na ni vizuri sana kufika majira ya kupata mshahara,
but if you are truly going to step into wealth,
lakini kama unataka kuingia katika mali,
you're going to have to learn how to create that wealth yourself.
yafaa ujifunze jinsi ya kutengeneza utajiri huo wewe mwenyewe,
And you have to start somewhere,
na yafaa uanzie mahali,
and anybody can start with zero,
na yeyote anaweza anzia kwa sufuri, na kwa muda polepole
and over a period of time, you can increase your wealth.
unaweza ongeza mali yako.
Now, when I say wealth creation,
Sasa naposema kutengeneza mali katika mawazo,
in a mindset, this is not for selfish consumption.
hiyo si kwa matumizi yako mwenyewe.
Remember, it is so we're passing it on to the next generation.
Kumbuka unaipitisha kwa kizazi kinachofuata.
Yes, we're taking care of our families.
Ndiyo tunashughulikia jamii zetu,
Yes, we're taking care of our ministry responsibilities.
ndiyo tunashughulikia majukumu ya kihuduma,
But wealth is going to be bigger than all of that.
lakini utajiri unaenda kuwa kubwa zaidi ya hiyo.
Come on now, amen?
Amina.
Oh, see? Got to change your mindsets.
Kwa mabadilisha mawazo yako.
Let's look at a scripture, 2 Corinthians chapter 5, verse 21.
Wacha tuangalie Korintho wa pili 5:21.
This doesn't have to do with wealth, but I want to use it as a stepping stone into another truth.
Hiyo haihusiki sana na mali, lakini nataka nitumie kama jambo la kuvukia hadi kwa hatua nyingine.
Okay? So this scripture says, for he hath made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him.
Amina.
Most of you understand this. I told you this is a truth I want to present. It's just a stepping stone into the next truth.
Kwamba ni ukweli ambao unakusaidia kuweza kama kuvukia hadi kwa hatua nyingine.
But most of us celebrate this scripture.
Lakini wengi wetu tunasherehekea andiko hili.
We understand that Jesus was sinless.
Tunaelewa kwamba Yesu alikuwa
And we, prior to Christ, were sinners.
Na sisi kwa Kristo sisi tulikuwa wenye dhambi.
He is the righteousness of God.
Yeye ni haki ya Mungu.
We are not the righteousness of God.
Sisi sio haki ya Mungu.
He took sin upon him,
Alichukua dhambi juu yake.
took our sin, so that there was an exchange that took place.
Alichukua dhambi yote ili kukawa na mabadiliko ambayo ilifanyika.
He became sin so that we could become the righteousness of God.
Akafanyika dhambi ili tufanyike haki ya Mungu.
So that now our identity,
Sasa kutambulika kwetu,
we are the righteousness of God.
sisi ni haki ya Mungu.
Amen?
Amina.
And then Jesus, who took the sin on him,
Na sasa Yesu ambaye alichukua dhambi juu yake, akaenda msalabani, akafa,
nailed it to the cross, died, and then 3 days later rose again.
na baada ya siku 3 akafufuka tena.
So that our identity right now,
Ili kwamba kutambulishwa kwetu sasa, sisi ni haki ya Kristo.
we are the righteousness of Christ. This has been a great exchange.
Sasa imekuwa ni mabadiliko.
Now, most people understand this
Na wengi wanaelewa hii wakati inafika katika wokovu.
when it comes to salvation. Now look at 2 Corinthians chapter 8, verse 9.
Sasa angalia Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9.
2 Corinthians chapter 8, verse 9.
Wakorintho wa pili 8:9.
This says, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, the Bible says Jesus was rich. And for those of you that are scholars,
Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa tajiri, na kwa wale ambao ni wasomi,
the Apostle Paul took two entire chapters to talk about money.
Mtume Paulo alitumia sura mbili zote kuzungumza kuhusu pesa.
2 Corinthians chapter 8 and 2 Corinthians chapter 9 is about stewardship, resources, money.
Wakorintho wa pili 8 na 9 inazungumza kuhusu rasilimali na pesa.
Because some people think that Jesus was poor, and therefore they use this scripture and say, oh, he was rich in mercy.
Kuna watu wengine ambao walikuwa wanafazia kwamba Yesu alikuwa maskini na wanatumia hii kwamba ilikuwa tu neema.
He was rich in grace.
Alikuwa tajiri katika neema.
Well, that's not the context of this scripture.
Hiyo sio muktadha wa andiko hili.
The context of this scripture is Paul's talking about generosity, money, and giving.
Muktadha wa andiko hili, Paulo alikuwa anazungumza kuhusu ukarimu na pesa.
It says, though he was rich,
Inasema kwamba ingawaje alikuwa tajiri,
yet for your sake, he became poor,
kwa sababu ya nyinyi akafanyika maskini,
that through his poverty you might be rich.
kwamba kupitia umaskini wenu mkawe tajiri.
So just like we understand the great exchange in righteousness,
Kama tu vile tunaelewa ile mabadiliko makuu katika haki,
the same thing happened on the cross, that there's a great exchange. Jesus became poor so that we could become rich.
vile vile ilifanyika pale msalabani, Yesu akafanyika maskini ili tufanyike tajiri.
See, any time that you talk about a truth
Kila wakati unazungumza kuhusu ukweli
that exposes people's weakness,
ambayo inaweka wazi udhaifu wa watu,
those people have a choice to make
watu hao wana chaguo la kufanya
in order to change.
ili kubadilisha.
So if somebody comes to you
Kwa hiyo mtu anakujia
and says, I need $1,000,
na anasema kwamba anahitaji dola 1,000
and you don't have $1,000,
na una dola 1,000
that exposes a weakness,
ambayo inaweka udhaifu wako wazi,
which I know is not healthy.
ambayo najua kwamba sio nzuri,
But then you have a decision to make.
na sasa uko na uamuzi wa kufanya,
Am I going to move from that place of weakness
na naweza songa kutoka kwa hiyo kiwango cha udhaifu
and transition to a place where the next time somebody asks me, I have it to give it to them?
hadi nifike kiwango ambacho wakati mwingine naweza sema kwamba ninacho cha kupeana.
So each of us have a choice to make.
Kwa hivyo kila mmoja wetu ana chaguo la kufanya,
Don't come underneath that.
au usifike chini ya hiyo,
Rise above it.
inuka zaidi ya hapo.
Amen?
Amina.
Let's look at 2 Corinthians chapter 9, verse 8.
Wacha tuangalie Wakorintho wa pili 9:8.
This is Paul giving us the goal of what wealth should do.
Huyu ni Paulo anatupa malengo ya vile utajiri unaweza fanya.
Okay, remember, he took two whole chapters to talk about this subject.
Kumbuka alichukua sura mbili zote kuzungumza kuhusu jambo hili.
It says, God is able to make all grace abound towards you, that you always having all sufficiency in all things may abound to every good work.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
So what he is teaching, that in God's kingdom,
Kila ambacho anafundisha katika ufalme wa Mungu,
you can have enough money for you,
unaweza kuwa na pesa za kutosha wewe na jamii yako na huduma yako na huduma zingine, hata kusaidia wale yatima, kusaidia wale wajane,
your family, your ministry, other ministries, helping orphans, helping widows, paying kids' school bills,
kulipia watoto shule zao,
helping people with medical bills,
kuwasaidia watu kulipa gharama ya matibabu,
helping feed people that don't have enough food,
kuwasaidia kulisha watu ambao wana chakula, na zaidi na zaidi.
and so much more. When you step into this, it says you will abound in all good works,
Wakati unaingia ndani ya hii, sasa wewe umeweza kufanya hivi vitu vyote vizuri wakati wote,
all the time, in every aspect.
katika kila hali yote.
That's the kind of wealth that we need to have.
Sasa hiyo ndio aina ya utajiri ambayo yafaa tuwe nayo.
Amen?
Amen.
Turn to your neighbor and say, you are going to step into wealth.
Ageukie jirani yako mwambie kwamba unaenda kuingia katika utajiri.
Turn to your other neighbor and say, why don't you start right now by giving me 500 shillings?
Amgeukie mwingine mwambie naomba shilingi 500 tu. Kisha amekupatia.
I want to look at some scriptures in the Bible
Nataka kuangalia maandiko fulani kwenye Biblia.
because we need our minds renewed.
Tunahitaji mawazo yetu yaweze kubadilishwa.
Okay? We need our minds renewed to be able to see from the heart of God what his attitude and mindset is towards us when it comes to provisions and wealth.
Yafaa tufanye mawazo yetu yaweze kubadilishwa ikifika kuhusu kupeana na utajiri.
Okay? Proverbs chapter 21, verse 21.
Mithali 21:21.
Proverbs chapter 21, verse 21.
21:21.
Okay. Are you pursuing righteousness?
Je, unafuatilia uhaki?
Okay. It says, he that follows after righteousness and mercy finds life, righteousness, and honor. That righteousness word is actually prosperity. He that follows after righteousness and mercies finds life, prosperity, and honor.
Inasema kwamba andamanaye na haki na fadhili ataona uhai na haki na heshima.
Are you following righteousness?
Je, unafuata haki?
Are you?
Je, unafuata?
I think you are. That's why you're here, right?
Ndio maana labda kuwapa, nafikiri unafanya hivyo.
That means that there's life, prosperity, and honor awaiting you.
Inamaanisha kuna uzima, kufanikiwa na heshima ambayo inakungoja wewe.
Look at Proverbs chapter 8, verse 18.
Mithali 8:18.
Proverbs chapter 8, verse 18.
Mithali 8:18.
This is God. He says, riches and honor are with me. Riches and honor are with me.
Utajiri na heshima ziko na mimi.
Yet durable riches and righteousness. So that means that if you have God, this is what you have.
Inamaanisha kwamba ukiwa na Mungu hiyo ndio unakuwa nayo.
Because they are with him.
Maana iko naye.
Psalm 37:11.
Zaburi 137 mstari wa 11.
Psalm 37:11 says, but the meek will inherit the land and enjoy peace and prosperity.
Watu wanarithi ulimwengu wanapata utajiri na utele.
Jeremiah 29:11,
Yeremia 29:11
which most of you are familiar with.
ambayo wengi wenu mnaifahamu.
God says, I know the plans that I have for you.
Mungu anasema kwamba anajua mipango nilionayo kwenu.
The thoughts towards you, says the Lord.
Ama vile vile neno la Mungu linasema
Thoughts of peace and of not of evil,
mawazo ya amani lakini si ya uovu,
to give you an expected end.
kuwapa mwisho ambao usiotarajiwa.
For those of you that love the King James Version,
Kwa wale ambao mnapenda hii nakala ya Yakobo,
a lot of these words are wrong.
fuata haya maneno zaidi.
I'm sorry to say that,
Na kumradhi kusema hivyo,
but King James was written in 1611.
lakini hii kitabu kiliandikwa mwaka wa 1611.
And when they discovered the Dead Sea Scrolls and they actually had the actual writings, the original writings, they found out that a lot of the scriptures in the King James did not line up with the original scriptures. And we have original copies of it. I'm going to go with the original ones. I'm not going to go with the King James Version.
Nitaenda na ile ambayo ni ya kiasilia, sitafuatana na hii ya nakala ya Yakobo.
I know that might be offensive to some, but we have to go by the original scriptures.
Najua hiyo itakosea wengine, lakini lazima tuende na ile nakala ambayo ilikuwa asilia.
Amen?
Amina.
We want the truth, right?
Tunatembea ukweli sawa.
We want all the truth. We want to eat the whole lamb and not just a part of the lamb.
Tunataka kula mbuzi wote mzima, lakini sio sehemu yake tu.
So God desires for us to step into wealth.
Kwa hivyo Mungu anatamani tuweze kuingia katika utajiri,
But there is a way that you do that.
lakini kuna njia ambayo unaifanya hivyo.
Some of the testimonies that we heard earlier.
Mojawapo ya ile ushuhuda ambayo tumesikia hapo awali.
Why does it seem like people who are in horrible conditions
Kwa nini inaonekana kwamba watu ambao wako katika hali mbovu sana
and can rise up and actually be productive and create wealth,
wanaweza inuka na kuendelea na kuwa wenye kuzalisha na kutengeneza mali,
and other people who seem that they have no excuses
na wengine ambao wanaonekana ni kama hawana viji sababu
cannot step into wealth creation?
hawezi ingia katika kutengeneza mali?
It's the mindset.
Ni mawazo.
Abraham had a mandate.
Abrahamu alikuwa na jukumu.
God said, I will bless you.
Mungu akasema nitakubariki.
That was God's desire. I will bless you.
Hiyo ikawa tamanio la Mungu, nitakubariki.
That word bless means he's looking for ways to do good to you.
Hiyo neno kubariki inamaanisha kwamba anatafuta mbinu za kukufikia wewe,
That is going to result in health and finances.
ambayo inaenda kutokea katika afya na kifedha.
So when he said to Abraham, I will bless you and make you a blessing,
Kwa hivyo wakati aliambia Abrahamu kwamba nitakubariki na nikufanye baraka,
he was saying, I am going to look for ways to demonstrate my goodness to you
alikuwa anasema kwamba naenda kutafuta njia ya kuonyesha wema na utajiri kwako,
that will create health and wealth in your life
ambayo inatengeneza utajiri na afya katika maisha yako,
so that you can be a blessing to create health and wealth for other people.
ili uwe baraka, kutengeneza afya na utajiri kwa watu wengine.
Now, I know that there have been some abuses
Sasa nimejua kwamba kuna vile vitu ambavyo vimetumika vibaya
when it comes to people talking about wealth and health.
wakati watu wanazungumza kuhusu utajiri na afya.
And I know that those abuses need to be removed from the church teachings.
Na najua uko kutumika vibaya yafaa kuondolewe katika mafundisho ya kanisa.
But nevertheless, we can't reject what God has already declared in his word.
Lakini hata hivyo hatuwezi kataa kile ambacho Bwana ameshatangaza katika neno lake.
Come on, amen?
Amina.
Do you want wealth?
Je, unataka utajiri?
Some people say if you talk about money in church,
Watu wengine husema kwamba unapozungumza kuhusu pesa kanisani
it's because you are trying to extract something from the people.
ni kwa sababu labda unataka kutoa kitu kutoka kwa watu.
I don't need your money.
Sihitaji pesa zenu.
I'm wealthy.
Mimi ni tajiri.
I don't need your money.
Sihitaji pesa zenu.
I'm here to try to teach you how to become wealthy.
Na niko hapa kuwafundisha jinsi gani ya kuwa matajiri. Amen.
That is my goal in talking about this subject.
Hiyo ndio lengo langu mimi kuzungumza kuhusu jambo hili.
And we need to have a mindset to say, I am going to have wealth in my life.
Na yafaa tuwe na mawazo ya kusema kwamba naenda kuwa na utajiri katika maisha yangu.
See, I have been poor and I have been rich.
Kwamba nimekuwa maskini lakini nimekuwa tena tajiri.
I like rich much better.
Napenda utajiri zaidi.
Many people have a financial need
Watu wengi wako na hitaji ya kifedha
and they say, I'm going to go pray.
Na wanasema kwamba nataka niende niombe.
Well, if you don't have money to pay your phone bill, your phone company doesn't care if you pray.
Wakati hauna pesa kulipia bili zako, kampuni yako haina haja na vile kama vile utalipa bili zako.
They want money.
Wanahitaji pesa tu.
If the electric company is going to turn your electricity off
Kama kampuni ya stima itazima stima yako
because you haven't paid their bill, your bill,
kwa sababu haujalipia hiyo gharama,
they don't care if you're fasting.
hawajali kama unafanya mafungo.
They want money.
Wanahitaji pesa tu.
Money is a really good thing.
Pesa ni kitu mzuri sana.
Money solves money problems.
Pesa husuluhisha shida za pesa.
If you have money problems,
Kama uko na shida za pesa,
you don't need to pray and fast.
hauhitaji kuomba na kufunga.
You need to learn wealth principles of how to create wealth.
Yafaa ujifunze kanuni za utajiri na jinsi ya kutafuta utajiri. Amen.
We need to pray and fast.
Yafaa tufanye mafungo na kuomba,
But if you pray and fast, that is not going to create wealth.
lakini ukiomba na kufunga, hiyo haiwezi enda kuleta utajiri.
We need to learn the principles and the truths
Kwa hivyo yafaa tujifunze kanuni na ukweli
of how to create this wealth.
kama vile kutengeneza utajiri huu.
Number one principle
Kanuni ya kwanza
is going to be your stewardship and your management.
inaenda kuwa vile unatunza na vile unaendesha.
God always rewards good stewardship.
Mungu kila wakati yeye watuza wanaolinda vitu vizuri.
It is a spiritual law in his kingdom
Ni sheria ya kiroho katika ufalme wake.
that whatever you are a good steward of,
Kwamba chochote ambacho utakuwa mlinzi mzuri wacho, Mungu ataongezea kwa sababu yako.
God will increase it for you. He who is faithful with little
Ya yule ambaye ni mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu kwa ile mingi.
will be faithful with much. And so part of wealth creation
Kwa hivyo sehemu ya kutengeneza mali
is learning how to steward everything the best.
ni kujifunza jinsi ya kulinda vitu vizuri,
Stewarding your time,
kuchunga muda wako vizuri,
stewarding your opportunities,
kuchunga ile na fursa ambazo uko nazo,
stewarding your paycheck,
kuchunga ile mshahara wako,
stewarding your relationships.
kuchunga mahusiano yako,
Everything in life,
kila kitu katika maisha yako,
stewardship is attached to it.
ulinzi imeambatanishwa nayo.
And the better steward you are,
Na vile wewe ni mtu wa kulinda vitu vizuri ulivyo, hivyo ndivyo utakuwa mwenye kuaminika zaidi.
the more trusted you can be. Now, stewardship
Sasa kule kulinda vitu vizuri
has to do with what God gives you.
yafaa ifanyike na kile Mungu ambaye amekupatia.
It's what you acquire.
Ni kile ambacho umepata.
Management
Kule kuendesha
is dealing with other people's stuff.
ni kushughulika na mambo ya vitu vya watu wengine.
Stewardship is when you are dealing with what God gives you.
Kulinda kitu mzuri ni wakati unashughulika kitu ambacho Mungu amekupa wewe.
Management is when you are dealing with other people's stuff.
Kuendesha kitu ni wakati unashughulika na vitu vya watu wengine.
So if you get a paycheck,
Kwa hivyo ukipata mshahara,
that first 10%
kwamba asilimia 10 ya kwanza
does not belong to you, it belongs to God.
hiyo sio ya kwako, hiyo ni ya Mungu.
How you steward that first 10%
Kama vile unaichunga ile asilimia 10 ya kwanza
will determine whether God's going to give you increase.
itaonyesha kama vile Mungu anaenda kupatia zaidi.
The rest of the money, the 90%,
Ile ambayo imesalia asilimia 90
is now yours to manage.
sasa ni yako wewe kuiendesha.
And you also have to manage money well
Na afaa pia uendeshe hizo pesa vizuri
to see increase.
ili uone ongezeko.
So some Christians are very faithful,
Kwa hivyo Wakristo wengine ni waaminifu sana,
so they'll get their paycheck
kwa hivyo wanapata mshahara wao
and they're faithful to give their first 10%.
na ni waaminifu kupeana asilimia ya kwanza 10.
So they are really good stewards with that 10%.
Kwa hivyo hao ni walinzi wazuri na hiyo asilimia 10,
But they are terrible managers
lakini ni wasimamizi wabaya
with the other 90%.
na ile ambayo imebakia 90.
And so God can't give increase.
Sasa Mungu hawezi peana ongezeko.
Stewardship is going to be the front door.
Ile kulinda inamaanisha itakuwa mbele.
Management is the back door.
Ile kusimamia ni inakuwa ile mlango wa nyuma.
If the money comes in and you don't have the back door closed
Kama pesa zinaingia na haujafunga mlango wa nyuma kupitia usimamizi mzuri,
through good management, it will just go out the back door.
itatokea tu mlango wa nyuma,
And you will live from paycheck to paycheck to paycheck
na utaishi kwa mshahara tu hadi kwa mshahara mwingine hadi kwa mshahara mwingine,
and never seeing the increase.
na ukose kuona ile ongezeko.
Kenya does not have a money problem.
Kenya haina shida ya pesa,
You have a management problem.
muko na shida ya usimamizi.
You do not have a money problem here.
Hamna shida ya pesa.
There is wealth and money in this nation.
Kuna utajiri na pesa katika taifa hili.
There is plenty of money in this nation.
Kuna pesa nyingi sana kwenye taifa hili.
Kenya does not have a money problem.
Kenya haina shida ya pesa.
Churches do not have a money problem.
Kanisa hazina shida ya pesa.
You have a management problem.
Mko na shida ya usimamizi.
Change the management system,
Badilisha muundo wa usimamizi
and God will trust you to bring increase.
na Mungu atakuaminia na kuleta ongezeko.
When my wife and I were first married,
Wakati mimi na mke wangu tulioana,
we've been married for 32 years.
tumeoana kwa miaka 32 sasa.
When we were first married,
Wakati tulioana mwanzo,
I was a terrible manager.
mimi nilikuwa msimamizi mbovu sana.
My wife was a very good manager,
Mke wangu akawa msimamizi mzuri sana.
and I was terrible.
Na mimi nilikuwa naye ule mbaya.
I would go out and work hard.
Ningeenda nje na gari,
We would get a paycheck.
tungepata mshahara,
We would steward it and give our first 10%.
tungekuwa wazuri, tupeane asilimia yetu ya 10 ya kwanza.
And then I would take care of my family.
Kisha ningeshughulikia jamii yangu,
And whatever was left over, I would just go spend it
na ile ambayo imesalia ningeenda tu kutumia tumia tu,
because I was trying to get my identity
kwa sababu nilikuwa najaribu kutafuta kila utambulisho wangu
from the acquisition of things.
kutokana na kupata vitu.
And I remember after about being married for 8 years,
Na nakumbuka baada ya kuoana kwa takribani miaka 8 hivi,
and we just lived from paycheck
na tumeishi kutoka mshahara hadi kwa mshahara mwingine hadi kwa mwingine,
to paycheck to paycheck. And I was getting frustrated,
na nikawa nahangaishwa sana,
and I began to cry out to the Lord,
na nikaanza kumlilia Mungu,
"Lord, show me what needs to change."
Mungu nionyeshe nini yafaa ibadilike.
And the Holy Spirit spoke to me and said, "You need to change.
Na Roho Mtakatifu akanizungumza akaniambia, wewe ndio yafaa ubadilike, ni shida yako mwenyewe.
It's your problem." And I had a choice to make.
Na nilikuwa na uamuzi wa kufanya,
Am I going to be convicted by the Holy Spirit,
na nikashawishika na Roho Mtakatifu
repent of my bad management,
nitubu kutokana na usimamizi wangu mbaya na nibadilishe tabia zangu
and change my behavior so that wealth can start being created?
ili kwamba mali sasa ianze kutengenezwa,
Or am I just going to keep doing it my way?
ile ambayo ifanye endelee tu kufanya kwa njia yangu.
I chose to change.
Nilichagua kubadilika,
And within 1 year of me shifting my mindset
na kwa muda wa mwaka mmoja wa mimi kubadilisha mawazo yangu,
to begin to manage differently,
kuanza kusimamia vitu tofauti,
we started having increase.
sasa tukaanza kuwa na ongezeko.
It wasn't a money problem.
Haikuwa shida ya pesa, ilikuwa ni shida ya usimamizi.
It was a management problem. See, I'm trying to help you
Kwa hivyo najaribu kukusaidia
because I think most of us are looking for rescue.
kwa sababu nawazia watu wengi wanajaribu kutafuta ile msaada,
We're not looking for change.
hawatafuti ile mabadiliko.
We are constantly in a state of rescue.
Tuko kila wakati katika hali ile ya kuokolewa.
I have bills to pay.
Niko na gharama za kulipia, niko na malengo ya huduma.
I have ministry goals. There are unexpected things that happen.
Kuna vitu ambavyo vikutarajiwa vinavyofanyika.
Somebody come give me a lot of money and rescue me.
Mungu anakuja anasema nipe pesa mingi na uniokoe.
That is not the kingdom of God.
Sasa huo si ufalme wa Mungu.
The kingdom of God is good stewardship
Ufalme wa Mungu ni kusimamia vitu vizuri na kuendesha mambo vizuri.
and good management. Many believers can quote scripture about wealth,
Watu Kristo wengi wanaweza nukuu maandiko kuhusu tajiri,
about provisions and prosperity,
kuhusu upeanaji na ufanisi,
but they don't have the manifestation of those quotes.
lakini hawana ile onekano la hiyo nukuu.
See, I don't want to just talk about getting money
Sitaki kuzungumza tu kupata pesa nyingi na kupata utajiri.
and acquiring wealth. I actually want to have it.
Nataka niwe ile ambayo niko nayo.
It's the same. I don't want to just talk about peace.
Sitaki kuzungumza tu kuhusu amani.
I actually want to experience peace.
Nataka pia niweze kupata amani.
I don't want to just talk about the power of God.
Sitaki tu kuzungumza kuhusu nguvu za Mungu.
I actually want to experience the power of God.
Nataka pia nipate ile nguvu ya Mungu.
I don't want to just talk about wealth.
Sitaki kuzungumza kuhusu utajiri.
I actually want to experience wealth.
Nataka nione ule utajiri.
Let me talk to the ministers just for a second.
Wacha nizungumza na wahuduma kwa muda mchache tu.
This was a personal barrier that I had in myself.
Hii ilikuwa ni mzigo ambao nilikuwa nayo mimi mwenyewe.
Because as a minister,
Kwa sababu kama mhuduma,
you never want your motives to be bad.
hautaki nia zako ziwe mbaya.
You do not want to have an evil heart.
Hautaki kuwa na moyo muovu.
And so I had a fear
Kwa hivyo nikawa na ile kuhisi na ile jambo la kuhusisha
and a concern that if I would talk to the people
kwamba kama ningezungumza na watu
about money, tithing, generosity, wealth creation, that they would think that I was just trying to get their money.
kuhusu pesa, kutoa fungu la kumi au karimu, kutengeneza utajiri, sasa watafikiri kwamba najaribu kupata tu pesa zao.
And so I had some hesitancy
Kwa hiyo nikawa na kusita sita
just to talk about it.
ili kwa sababu ya kuzungumza kwayo, sababu ya hiyo.
And I had to get over that.
Na ilibidi nishinde hiyo.
And I had to get over my own concerns
Na nikawa iwe nishinde hata haja zangu mwenyewe na ile hofu zangu mwenyewe
and my own fears to be able to teach the people properly.
kuweza kufundisha watu vizuri.
And so one of the things that I did
Kwa hivyo mojawapo ya vitu ambavyo nilifanya,
is that I created a business
kwa hivyo nikatengeneza biashara
that would create wealth
ambayo itatengeneza utajiri
that had nothing to do with the church,
ambayo haikuwa inahusiana hata na kanisa hata kidogo,
so that when the money came in, it was coming in from a source
ili kwamba pesa zinapoingia sasa inatoka kutoka kwa chemichemi fulani nje ya kanisa,
outside of the church, so that when I talk to the church about money,
ili ninapozungumza kwa kanisa kuhusu pesa
I say, I'm not taking your money.
ninasema kwamba sichukui pesa zenu.
I have created an avenue where wealth is coming in.
Nimetengeneza kutosha mahali ambapo utajiri unatoka.
So I do business consulting,
Kwa hivyo ninafanya ile ushauri wa kibiashara
and I do individual consulting,
na nafanya ule ushauri wa kibinafsi wa biashara, na ningefanya seminars.
and I will do seminars. And I said this yesterday to the young marrieds,
Na nikasema hii jana kwa wale ambao wameoa na kuolewa.
that it's easier to talk to business people about money
Kwa hivyo ni rahisi sana kuzungumza na watu wafanya biashara kuhusu pesa
than it is to church people about money.
kuliko vile ilivyo kuzungumza kwa watu wa kanisa kuhusu pesa.
Because business people don't have a problem going after the acquisition of wealth.
Kwa hivyo, kwa sababu watu wa biashara hawana shida na kuendea ile kupata utajiri.
They already have the mindset.
Tayari wana hiyo nia.
And so when you talk to them, you don't have to break through that.
Kwa hivyo ukinapozungumza nao haifai tena upite sana hapo.
If you own a business, you should want money to come into your business.
Kama wewe una biashara, yafaa utake pesa zikuje katika biashara yako.
Or why else are you in business?
Ama kwa nini uko kwa biashara basi?
So you can create a business.
Kwa hivyo unaweza tengeneza biashara.
In the next session, I'll show you how to do that.
Katika kipindi kijacho nitakuwa naonyesha jinsi ya kufanya.
So I will get 50 business owners
Kwa hivyo ningepata wafanyabiashara 50 kwa chumba moja,
in a room, and they will each pay $100,
na kila mmoja angelipa dola 100,
and I will spend one day with them.
na ningefanya kuwa na shughuli ya siku moja nao.
And in one day, I made $5,000
Na kwa siku moja natengeneza dola 5,000 kuwasiliana tu
communicating wealth creation principles out of the Bible.
kanuni za kutengeneza utajiri kutoka kwa Biblia, na wanalipa
And they will pay it because the information that I give them
kwa sababu ile ujumbe niliowapa ni ukweli kutoka kwa maandiko
is the truth from the scriptures, which we know will work.
ambao tunajua
They go and apply it,
wanaenda kuifanyia kazi
and their businesses increase.
na biashara zao ziongezeke.
And they were very happy to give me $100
Na wakawa na furaha sana kunipa dola 100
because their business increased 100-fold.
kwa sababu biashara zao ziliongezeka mara 100.
So it was a good investment for them.
Kwa hivyo ikawa ni uwekezaji mzuri kwao.
You can do the same thing.
Wewe pia unaweza fanya vile vile.
You can do the same thing.
Pia wewe unaweza fanya hivyo.
We'll learn about that in the next session.
Atajifunza kuhusu hiyo wakati mwingine.
Greed is defined as the acquisition of resources for personal gain only.
Ulafi inaelezewa kuwa kupata vitu kwa sababu ya faida yako wewe mwenyewe tu.
Again, I'm just trying to be clear with you in a few things.
Pia nataka tu niwe waziwazi kwako nao kwako wewe kwa vitu vichache.
In America, the most greedy people in America
Kule Marekani, watu walafi sana kule Amerika ni wale maskini.
are the poor people. Because every time that they get something,
Kwa sababu kila wakati wanapata kitu
they only spend it on themselves.
wanakitumia tu kwao wenyewe.
That's the definition of greed.
Hiyo ndio maelezo ya ulafi.
Usually the people who are wealthy
Watu haswa sana ambao ni matajiri
are the ones who are building schools
ni wale ambao wanajenga mashule, hospitali
and hospitals and creating jobs.
na kutengeneza nafasi za kazi.
It's not just about them.
Sio tu kuwahusu wao,
It's about helping other people.
ni kuhusu kusaidia wengine.
So if you get resources and you're only spending it on yourself,
Kwa hivyo unapopata rasilimali na uitumie tu kwako wewe mwenyewe, sasa huo ni ulafi.
that is greed. Even the poorest person
Hata mtu ule maskini wa maskini ako na kitu cha kupeana.
has something to give. And Jesus proved this to us when he was in the temple
Na Yesu alithibitisha hii kwetu wakati alikuwa katika hekalu
and he was watching people put money in the offering.
na akawa anaangalia watu wakiweka sadaka kwenye kikapu.
Yet, you have to think about that.
Wafaa ufikirie kuhusu hiyo.
The Bible says one day,
Biblia inasema siku moja
Jesus spent an entire day
Yesu akachukua siku mzima
just sitting in the temple watching people put money into the offering.
ameketi tu kanisani akiangalia watu wakileta sadaka kwenye kapu.
You're thinking, you're the savior of the world.
Wewe ni mwokozi wa ulimwengu.
Shouldn't you be going out and healing people?
Kwa nini usiende kule nje na kuponya watu?
Shouldn't you be teaching the masses of the people?
Ungekuwa unafundisha watu wa watu.
And Jesus chose to watch people put money in the offering.
Na Yesu akachagua kuona watu wakiweka katika kapu la sadaka.
And there was a widow
Na kukawa na mjane ambaye alikuja
who came up and she put 2 mites in.
na akaweka pesa mbili.
And after watching all day,
Na baada ya kuangalia siku nzima,
Jesus says, hey, hey, hold on.
Yesu akasema, hey, hey, ngojea.
I got to tell you something.
Nataka niwaambie kitu.
All you people out there, you're wealthy.
Nyinyi wote ambao mko hapa matajiri, mko na utele
You have an abundance. And you gave out of your abundance.
na mkapeana kutoka utele wenu.
But do you see this woman right here?
Lakini mnaona mwanamke huyu hapa sasa
She gave out of her poverty.
ametoa kutoka na umaskini wake,
And her offering is more than all of yours.
na sadaka yake imezidi nyinyi wote.
So in the eyes of God,
Kwa hivyo mbele za macho ya Mungu,
the sacrifice is not the amount.
kule kujitolea ama ile dhabihu sio kiwango.
It's not the amount.
Sio kiwango.
So everybody can give something
Kwa hivyo kila mtu anaweza peana kitu kwa mtu mwingine.
to somebody else. I tell people all the time in our church,
Nawaambia watu kila wakati kanisani mwetu, kama wewe ni muumini
if you are a believer and you don't want to give to the church,
na hutaki kutoa kwa sababu ya kanisa, sasa usitoe.
then don't give. But you are not exempt
Lakini haujaepa kwa kutokuwa mkarimu.
from being generous. So if you don't want to give to the church,
Sasa ukitaka kutotoa kwa kanisani,
then take your money and go show generosity and give to the poor.
sasa nenda ukatoe ukarimu na upeane kwa maskini.
That's what I tell them.
Hiyo ndio nawaambia.
You don't have to give to the church.
Si lazima utoe kanisani.
It won't be good for you, but I'm releasing you if you don't want to.
Itakuwa sawa na wewe.
I'm not going to force you.
Lakini nakuachilia, sitaki kulazimisha.
But if you carry the title of a Christian,
Lakini kama unabeba ile cheo ya Mkristo,
you are mandated to be generous.
yafaa uwe mkarimu.
So show your generosity to somebody.
Kwa hivyo onyesha ukarimu wako kwa mtu.
Help a widow.
Saidia mjane.
Help people who are poorer than you.
Saidia watu walio maskini kama kuliko wewe.
Help pay someone's school bill.
Saidia mtu kulipa karo ya shule.
Buy somebody groceries.
Nunulia mtu chakula.
Just do something simple to demonstrate generosity.
Fanya tu kitu rahisi ili kuonyesha ukarimu.
Faith without management is useless.
Kutoa fungu bila kusimamia vizuri ni bure tu.
When it comes to finances,
Wakati nafika kwa fedha,
faith without management is useless.
Imani bila usimamizi ni bure.
There are many people who have faith to pray for the sick.
Kuna watu ambao wengi sana wana imani ya kuombea ugonjwa,
They have faith to cast out demons.
wako na imani ya kufukuza mapepo,
They have faith to get answered prayer.
wako na imani ya kupata majibu kwa maombi yao,
But when it comes to money management,
lakini wakifika kwa kusimamia pesa
they don't have the management skills.
hawana ule ujuzi wa kusimamia,
And so their faith doesn't mean anything in this realm.
na kwa hivyo imani yao haimaanishi chochote katika mambo hayo.
Amen?
Amina.
I don't know. Am I talking to the right crowd here?
Sijui nazungumza na kikundi ambacho kwa sawa hapo kweli.
I'm just a delivery boy.
Mimi ni wa kupeana tu,
I'm just trying to help.
najaribu tu kusaidia.
I'm about done with our time because we're going to break for lunch.
Karibu namalizia, karibu tunaenda kwa chamcha.
I know that talking to a crowd this large,
Najua kwamba kuzungumza na umati kama na huu,
there will be some of you that will truly capture this.
kuna wale ambao wataikamata kwa kweli,
And some of you are going to listen and you're going to process it.
na kuna wengine ambao wanaenda kuisikiza na weze kuitafakari,
And I know that some of you will just dismiss it.
na kuna wengine najua ambao wataipuuzilia mbali tu.
Jesus had the same problem.
Yesu akawa na shida kama hiyo.
Not everybody actually received and held on to what he was teaching.
Sio kila mtu ambaye alipokea kila kitu ambacho alikuwa anafundisha,
But those that actually capture this mindset
lakini wale ambao walipokea mawazo yake vizuri, walikamata ule ukweli wake,
and capture these truths, your economic status will begin to increase.
kiwango chako cha kiuchumi kinaanza kuonekana kipanda juu.
It's guaranteed,
Imehakikishwa,
not because it's me, it's because it's the biblical truth that is being applied.
sio kwa sababu ni mimi, lakini kwa sababu ni ukweli wa kibibilia ambao unaelezewa.
Amen?
Amina.
So turn to your neighbor and say, you're about to get increase.
Geukia jirani yako mwambie kwamba karibia unapata ongezeko.
Turn to your other neighbor and say, it starts with you giving me 500 shillings.
Geukia yule mwingine mwambie sasa ni wakati wa kunipa 500 na akupatie.
Amen?
Amina.
All right, stand to your feet for me, please.
Sasa simama kwa miguu zako tafadhali.
I'm going to pray for you.
Nataka niombee.
Father, I pray in the name of Jesus
Baba, naomba katika jina la Yesu
that, Father, within the next generation,
kwamba Bwana.